Mimi.
Kinakuuma. Unajua kwa nini unaumwa na kichwa? Unajua kwa sababu huvai kama walivyovaa hao. Umeshanifahamu vizuri eh? Huvai kama walivyovaa hawa, ndio maana kichwa cha kuuma. Kwa sababu mashetani wanakufuata muda wote. Umeshanielewa vizuri? Sasa hivi kinauma. Haya. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atakuponya na Allah atakufanyia sala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unajisikiaje kichwa chako sasa hivi?
Hapa kiniumi sana.
Hakikuumi sana? Kimepungua? Hakijaisha moja kwa moja?
Akiisha moja kwa moja.
Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Ema hapo?
Hapa kiniumi.
Hakikuumi? Sasa nakuhusia kitu kimoja. Jitahidi kuvaa stara. Umeshanifahamu eh? Vaa nguo zile kama walivyovaa, kama alivyovaa huyu hapa. Jifunike mwili mzima, jitahidi kuvaa nguo ndefu kwa sababu unapovaa nguo hii malaika hawakai na wewe, mashetani ndio wanakuwa marafiki zako. Fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na hii hali haitarudi tena insha Allahu Taala. Mwingine anayesibiwa na tumbo, mwingine macho anayemuuma anamuwasha na kereketa kama mchanga, anayeumwa na tumbo sasa hivi, lakini hapa sasa hivi la muuma.
Macho.
Macho yanakuuma. Hapa sasa hivi macho yanauma.
Eh.
Allah atakuafu insha Allahu Taala kwa uwezo wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Hemu fungua mbele macho yako, bado yanauma?
Yanatulia.
Yametulia. Insha Allah Mungu akufanyie wepesi. Na, chukua na haya maji, tumia, uwaweka kwenye macho yako. Ushanifahamu eh? Hata si wewe, hata kama ni mtoto, hata kama ni jirani, chukua haya maji, kama ni macho yanamuuma, kama ni kichwa kinamuuma, mpe haya maji insha Allah Taala, anywe vifuniko vitatu na kifuniko kimoja au kidogo ataweka mle kwenye macho au sehemu inayomuuma, Allah atafanyia uwepesi inshallah katika hilo jambo. Na lingine, jitahidi katika ibadati inshallah taala. Haya, tunageuka upande wa pili huku kwa wanamume, maana muda hatunao. Mzee, nini kinakusibu hapa sasa hivi?
Yaani kwa kweli mwili wangu sana sana kuanzia mgongo ya huku chini.
Yaani kinachokuuma hapa sasa hivi ni nini?
Ni mgongo.
Mgongo. Hapa mgongo na maana unauma.
Ndio.
Haya. Bismillah. Unaitwa mzee nani?
Mzee Saidi.
Mzee Saidi, mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, mgongo utapoa kwa idhini ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu fanya hivi mgongo wako, fanya hivi. Geuka na huko, maumivu bado yapo?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Inshallah yataondoka. A'udhu billahi, hivyo hivyo tu. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu search tena maumivu.
Wamekimbia kimbia kidogo.
Ameondoka. Ngoja usiondoke. Gaddafi.
Na.
Wa alaykum salam. Masikio mazito?
Hapana.
Nafanyaje, yanauma? Muda wote yanakuwa yanauma. Hapa sasa hivi yanauma?
Yaani kama sisikii vizuri hivi.
Kama usikii vizuri. Yanatoa uchafu ndani. Leta yale maji Sheikh. Basi haya maji inshallah taala tia kwenye masikio yako huku na nyingine tia huku, Mwenyezi Mungu atakuafu na huo saa utakata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ndugu zanguni, sisi
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.